E bwana, kipindi cha nyuma stori kubwa ambayo ilikuwa inazungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy. Rayvanny bwana alipotea, eh?
Rayvanny alipotea, watu maneno akazidi sasa kwamba aisee bana kimetokea hiki na hiki, Rayvanny labda akajiondoa WCB, na unajua baada ya kufuta zile picha zake kwenye nani ya watu wakasema huyu jamaa toka amejiondoa, mbona amefuta picha zake zote?
Alipotea, maneno akazidi kuwa mengi, hmm? Kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Au ndo dalili za kwanza za kujitoa WCB, unaona?
Watu wengine wakasema bwana ana matatizo ya kifamilia kwa sababu amepigisha mimba wanawake wawili bwana, eh?
Ya wanawake wawili, kwa hiyo yupo kwenye stress sana, unaona?
Video Vixen sijui na mpenzi wake Faima.
Ya kabisa.
Video Vixen anakataa, anasema bwana mimi mbona na mme wangu, mbona na mpenzi wangu, mimi mimba sio ya Rayvanny jamani.
Mpenzi wangu mbona unaona vitu kama vile ni ya kwake bana, usilete, unaona?
Watu wanang'ang'ania wanasema wewe, hiyo ni ya Rayvanny, yani wewe acha kutuletea hapa mambo ambayo hayana maana, hiyo ni mimba ya Rayvanny.
Ya
Kwa hiyo design kama Watanzania walikuwa wanakataa uhalisia bwana, na wanamng'ang'aniza ule Nana ambaye ni Video Vixen kwenye wimbo I Love You kwamba ile mimba ni ya Rayvanny, wakati ile mimba bwana Nana anasema ana mpenzi wake na wapo katika mahusiano kwa muda mrefu sana.
ya kweli.
Hata kipindi ambapo huo wimbo ana act kama Video Vixen alikuwa naye katika mahusiano.
Ya sure. Ya kweli.
Sasa anashangaa, lakini leo hii bwana tumeweza kube surprised bwana, eh?
Ya unajua hata unajua bana, hata ile kitendo unajua mbona siku hizi haonekani ni vipi kwenye event za Zuchu tumeona alitoa ngoma yake ile Nisamee, watu wote walijaribu kuipost kwenye kurasa zao za Instagram, wakamwambia watu ni kama wanamsupport kwa namna moja nyingine, lakini hatukuona kitu chochote, yupo kimya.
Kila mmoja ameshangaa, eh? Amekaa kimya Lakini akakaushwa. Ya, ukiachana na hiyo Sallam SK aliweza kufanya birthday lakini hakumposti, yani hata kumuwish tu bwana, happy birthday my boss, happy birthday my manager, hakufanya hicho kitu.
Ya kupostiwa wala kumuishi ya nini kwa watu kaanza kuwasema jamaa kajitoa huyu, kashajiondoa, si maneno kama yale, unaona.
Watu wakawaza sana kweli.
Unaona juzi kati hapo juzi kuna zimeanza kutembea mtandaoni zile za uongo zile za kina Kalima Story, wazee wa umbea duniani. Waanza kusema jamaa kajitoa, mara wanaedit mabarua nini vitu kama vile, umeona. Sasa watu kaanza kusema kweli jamaa toka ameondoka, si toka ameondoka, mara si mara ameambiwa alipe milioni 300, leo ile skendo za mtandaoni.
Kweli.
Unaona. Sasa leo bana katufanya kama vile surprise fulani hivi.
Surprise fulani na surprise yenyewe ni kwamba kwanza ameanza kwa kuonekana kwenye video ambayo ameitoa yeye pamoja na crew yote ya pale Wasafi, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba bado yuko pale.
Ya katu prove wrong kwamba watu unajua bana watu na maneno sana.
Ka prove wrong bwana watu.
Mtu kashajitoa, unajua akajitoa, si kimekuaje kwaje.
Anadaiwa milioni 300.
Milioni 300 sasa anadai anataka alipe, umeona. Sasa watu unajua watu wanakuza maneno kwa sababu ya ukimya tu wa mtu, unaona.
Kweli. Kweli.
Sasa mbona unajua bana mtu kukaa kimya sio kama mtu ndo kajitoa. Sometimes kuna mtu anaumwa, si ndio hivyo?
Yeah.
Sio mtu akiumwa lazima atangazie mtandaoni, jamani mimi naumwa, umeona? Unajua mfano tukichukua mfano Mdimpo hivi alivyokuwa anaumwa, mpaka anakuja kufahamu mtu alikuwa anaumwa vibaya sana, tena alikuwa hatua za mwisho mwisho kuona nini, yani anaumwa vibaya sana, mtu ameshafanyia operation ya koo, mara tumbo limesogezwa, umeona. Tunakuja kujua baada ya miradi yao kwenda South Africa kumhoji, ndio utakuja kumuona mtu alikuwa kwenye ICU kabisa, yupo hoi mahututi, unaona. Lakini hakutangaza kama mimi naumwa, unaona. Kumbe huenda labda mtu ana matatizo anaumwa, afu weze kama anaumwa afu akaanza kila mtu akawa anamposti mtandaoni, hey, ugua pole, sio kina Diamond tujue kama anaumwa, hamna. Kwa hiyo yule mtu bana bado yupo Wasafi, unaona. Leo amekuja kudhihirisha kabisa yupo Wasafi na anafanya kazi baada ya kutoa ngoma ya karantini.
Na kwenye kipande chake ambacho ameimba kwenye huo wimbo wa karantini, by the way kaua sana, eh?
Sana sana.
Na ameimba kizombizombi tu hivi, eh?
Yaani
Ni design kama kwanza beat ili change ilikaa kimya kwanza, alafu akaja kiibuka nayo.
ya beat ilibadilika afu akaja, yani kama vile wimbo umekata, kama vile wimbo umekata fulani hivi ndio umeishia pale, afu unaweza kumuona anakuja.
Unajua eh? Yeah, hapa akaimba ni maneno fulani hivi ambayo watu wengi nimejaribu kupita kwenye comment, nimeangalia watu wanasema bwana Rayvanny bwana tulitarajia uwe verse yako bwana pale ya kinyama.
Ni wimbo fulani. Ya sana sana.
So jua Rayvanny pia ana rap, eh? Ya ana rap yule jamaa ana rap sana sana, yani sio tena kidogo, ana rap sana. Ukiangalia ule wimbo ambao alitoa na nani, sijui anaitwa Mane, sijui anaitwa nini.
Ya, ile nipo safe napiga nipo Wasafi napiga safe na Tifa. Ile kuna ngoma fulani hivi, kuna ngoma fulani hivi anaimba.
Si anaimba ile ameshirikisha wasanii baadhi, eh?
Ya. Ya, anaimba hip hop fulani.
Ya, ni ngoma fulani hivi ambayo ni hip hop ya kupendeza sana. So Rayvanny ana rap, Rayvanny anaimba vile vile Bongo Flava.
Ya kabisa.
So ukiangalia hata hapa hivi design kama aliamua tu kukausha akapiga zake kizombi zombi, mambo yakawa yameisha, au sio?
Ya, kwa hiyo inamaanisha yani hapo yani yeye ndio kwa amesha affected na corona. Kwa hiyo hawezi kuongea tena. Kwa ndio hivyo, yani hii ni corona, ni wimbo fulani wa corona lakini ambao una maazi yake yani tofauti kabisa.
Ya Rayvanny bwana anapika pika pale jikoni na nini, na nahisi ni hapo pia na nyumbani kwake kwa sababu Mazingira yanaonyesha yuko ndani na nini na washikaji, au sio?
Ya kabisa.
So design kama alikuwa anakatakata sijui nyanya zile, akashangaa anajikata.
Ya kabisa.
Mbosso pia nimemwona anafanya bwana mambo ya ajabu mle.
Ya Mbosso bana yupo toi.
Anafanya no, kuna sehemu hivi ambayo nimeiona anafanya zile michezo zile ambazo michezo haramu zile.
Michezo ile haramu. Halam. Wanasema mchezo halam.
Zile michezo bwana mibovu zile.
Yaani ya zile za
Mbosso hatutaki kusema ni nini, lakini wanaume nadhani watakuwa wanajua.
Kwa kwamba ni maisha fulani ya karantini, mke wako hayupo.
Mtu unajimaliza mwenyewe.
Yaani wewe unaishi peke yako, unaamka asubuhi, hauruhusiwi kutoka nje, unaamua kurudi tena ndani, unafanyaje? Afu vitu kama vile mke wako hayupo, una mwanamke.
Yeah, comedy comedy sana, alafu ukiangalia pale amekaa amevaa taulo, yuko toilet sijui wapi, yani maisha fulani hivi.
Sana sana. Ya maisha ya karantini, yani maana yake ya kujiachia, unaishi unavyotaka.
Kweli.
Unajua maisha fulani ya karantini bora wao, unajua Tanzania hatuja yani hatukuwa fixed sana ukaa ndani.
Kweli. Kweli.
Ya sio tofauti na mikoa nchi zingine. Tukichukulia kwa mfano mimi nilikuwa naangalia jana wachezaji wa nje kule Uingereza, unajua wamebadilika. Kuna wachezaji ambao yani tulikuwa tumeshazoea kuona labda mtu anakuwa na kipara siku zote. Sasa hivi katika kipindi hiki cha karantini umekuja kwanza mazoezi, wachezaji wale wana manywele, wameshaota manywele, yani mtu amebadilika huwezi kumjua
So hata Diamond hata amebadilisha naye nani mnyo.
muonekano, kwa sababu ya kweli, kwa sababu wanasema anaweza kaenda saluni
Muonekano. Alafu ni watu wengi nimeona Ommy Dimpoz pia akafanya vile, wasanii wengi wa nje wamenyoa vile, yani unajua Ommy Dimpoz kanyoa, sio kachia nywele.
ya Ommy Dimpoz kachia manywele, unajua yani karantini ya kanyoa kachia mandevu, hujaona kachia mandevu.
Mandevu?
Kwa hiyo yani maisha fulani ambayo yani imeleta mabadiliko fulani hivi kwa watu, umeona wengi sana, wengi.
Yeah.
Bora sisi kwa Tanzania huku haikuwa serious kivile, yani fix sana kwamba tu nini.
Wengi mno.
Kwa sasa mikoani watu wanaendelea na shughuli.
Kweli. Kweli.
Yani tena ukimwambia yani haja toka corona imeingia, hajawahi kukaa ndani, hajawahi kufanya, yani yeye kazi inaendelea kama kawaida.
Yani hamna chochote kilichoingia.
Kwa ajui yani hakuna kitu kwamba kilichobadilika kwake, kama anaingia ziwani anaingia kama kawaida, anafanya kazi anarudi. Kwa hiyo yani yeye kumwambia sasa kaa ndani hajawahi kwanza, umeona. Kwa huko Tanzania kidogo bora Dar es Salaam watu wamekaa ndani, kweli ndani walikuwa watu wamekuwa na hofu ile wamekaa ndani, lakini kwa mikoani watu walikuwa wanaendelea tu na maisha kama kawaida.
Kweli. Watu wanaendelea na shughuli zao bwana.
Ya kweli.
Jamani, corona ipo na ndio maana Diamond Platnumz ameamua kushusha bonge la wimbo ambao kidogo tutakuwa watu tuna enjoy tukiwa ndani nini karantini kama kawaida, au sio?
Ya kabisa.
Na ili gonjwa bwana wanasema aliishi leo wala kesho.
Ya kweli. Ya kabisa.
So tujitahidi kuishi nalo.
Wanasema tujifunze kuishi nalo kabisa.
Tujifunze kuishi nalo.
Ya tujifunze kuishi nalo. Kwa hiyo bana, kwa kuelekea sikukuu ya kesho ya tarehe 24 ambao mkuu wa mkoa Dar es Salaam amesema kwamba itakuwa ni kelele na shangwe.
Yeah. Wa Dar es Salaam.
Tutakuwa tunapita na karantini ya Diamond Platnumz na crew nzima WCB.
Tena ningependeza angepiga show.
Ya ingeua. Sasa useme sana itaua zaidi kwa sababu corona bado ipo
Kwa hiyo yani show ataua, lakini vile vile watu watakufa zaidi.
na watu watakufa zaidi. Yaani ile sio kufa kwa shangwe, kufa kabisa ile kufa yani RIP. Kwa hiyo sabana ndio hivi kitu kama kile ngoma
Mrundikano ukiwa mkubwa sana pia inakuwa ni kasheshe.
sana. Kwa sababu hata ukiangalia hata jana Dr. Harrison Mwakyembe, waziri wa mchezo, habari na mchezo, alisema kwamba sawa mchezo atafungua, lakini mashabiki wale washangiliaji, yani wale mashabiki wa kwenye mpira wale, mfano timu labda wanacheza Simba na Yanga afu mkaingia, wala hawataingia. Unaona, kwa sababu ya mrundikano. Ila watakaoingia kuna wale wa vikundi vya washangiliaji wa ngoma wanakuwa wanapiga, kwa mfano labda Yanga mna wale wote kuingia hamna, kwa sababu ya mrundikano wa watu.
Okay, mashabiki wengine hawaingii. Mrundikano.
Unajua inawezekana hii haijawa confirmed. Hata ukiangalia Ujerumani ni hivyo hivyo, ligi ishaanza lakini hawaruhusiwi kuingia wote.
Okay.
Ukija kuingia Uingereza hivyo hivyo.
Okay. Ili ku maintain ile distance.
Ya kwa sababu ukisema kwamba muingie wote, mnaingia labda watu 40,000.
Kweli.
Kwa mfano uwanja wa Mkapa unachukua kama wanafunzi mashabiki kama 60,000 na kitu. Sasa mwingie 60,000 na kitu afu mkae contaminated hivyo, ujue kwenye 60 na kitu lazima kuna watu wengine huenda wana malazi, unajua vile kuna watu ambao wana corona, kwa hiyo unaweza mkajikuta mnaambukizana, alafu unavyojua ile mtu mmoja anaambukiza watu 14, si ndio hivyo? Kwa hiyo 14 tena kushaambukiza pale 14 tena mwingine anaambukiza 14. Sasa 14 mara, yani unajikuta ni watu wengi sana.
Kweli. Wewe una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.